Vos Digital na Vos FM Radio tuko live kabisa kutoka maeneo haya hapa ya Nazareth, na kubwa zile tuleta leo ni kuhusiana na semina kubwa sana ambayo imetukutanisha watu wa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mafundi ujenzi na mafundi mbalimbali, lakini kubwa zaidi tunao wasanii ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuzungumza, lakini pia kwa sehemu ya hamasa kwa namna moja ama nyingine. Niko na NDARO hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Brother, mambo vipi bro?
Kama kaa.
Bana, kwanza karibuni na poleni kwa safari.
Asante sana mwana.
Ndio, tunatamani kufahamu kwanza, hii ni mara yako ngapi kuja Sumbawanga na kipi ambacho umekipenda zaidi?
Ndio mara ya kwanza nakuja, na nilichokipenda zaidi ni ukarimu, the way ulivyotupokea, tofauti na the way unavyokuwa unasikia ukiwa mikoani, Sumbawanga, unajua vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nilichopenda ni kwamba nimekutana tofauti na nilivyokuwa najua mimi.
Okay. Watu wanatamani kufahamu, inawezekana mtu hajafika leo hapa na ndio kwa maana kwanza anasikiliza kuhusiana na kitu kinaitwa Magic Builder. Ni nini hasa wewe ukiwa ni kama brand ambassador hii issue?
Magic Builders cha kwanza, hii ni kampuni inayo produce, yani ya Kitanzania ina produce vifaa vya ujenzi ambao ni kama white skim ambazo zinafanya kazi ya kusteam kwenye ukuta, kuna binder, kuna magic gypsum board zile. Kwa hiyo ni kampuni ya Kitanzania ambayo kazi yake ina produce vifaa vya ujenzi nchini kote. Yes, nafikiri fundi wote ukimwambia Magic Builders International anajua anachokiongea. Au kuna mtu anaweza kaa hajui jina la kampuni ila anajua bidhaa kama white skim, wall put, vitu kama hivyo. Yes.
Yeah. Okay, sawa sawa. Labda pia kwa sababu umefika hapa ndo kwa mara ya kwanza, umesema namna ambavyo umeona mwamko wa watu, umefikiria labda kufanya kitu chochote kwa sababu kwetu kumekuwa kuna ukame sana wa masuala mazima ya burudani hasa za uchekeshaji kwa maana ya comedians kuja huku. Wewe una kipi cha kusema?
Mimi nafikiri baada ya kufika hapa, cha kwanza nilicho observe ni kwamba kuna watu ambao wanapenda burudani pia. Watu wanapenda burudani, sio wachache, ni watu wengi pia. Kwa hiyo hata wenyewe pia walikuwa wanajaribu kuongea, vipi mtoteli ni show, vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo nafikiri tuna exercise niseme ya kwenda kuiandaa, tujue sasa tunaandaa muda gani, siku gani, muda gani, mwaka gani, lazima turudi kuja kufanya tukio, kwa sababu ukiwa mkoani unakuwa labda wewe uko Dar, unakuwa unahisi kama uko hamnaga watu kabisa.
Yeah.
Ila tulipofika tumeona ni kweli kuna watu kibao na watu wana muitiko, watu wanapenda burudani. Kwa hiyo nafikiri ina our promise to any time, yeah, it happen.
Okay. Kwa upande wako wewe TX Dula ni moja kati ya watu ambao mme-maintain hiki ambacho mmekuwa mnakifanya tangia siku ya kwanza mpaka sasa. Inawezekana kuna mtu anapenda kuingia katika career hii, anaamini anaweza kuchekesha, lakini hajajua namna gani anaweza kukaa kwa muda wa kutosha ya ku-maintain hiki ambacho yuko nacho. Kipi ambacho unaweza ukamshauri kijana ambaye anataka kuchipukia katika engo hii ya comedian na nini?
Cha kwanza ni awe na dhamira ya kweli kwamba anapenda kufanya kile anachokifanya. Unajua kuna mtu anaamua kuingia kwenye career kwa sababu tu ana uhitaji wa hela. Unajua mtu labda ana uhitaji, anaona shida na milioni ingekuwa hata msanii hapa, unajua ile. Mtu anaona au nianze usanii. Yaani sasa ukija na hizo engo utahitaji mafanikio haraka haraka, sio unaelewa. Kuna mtu anaweza kufanya hii game hata miaka miwili, unashangaa mwaka wa tatu anaanza kupata hela. Kwa hiyo niseme tu kama mtu ana lengo la kukaa sana kwenye game, cha kwanza awe na dhamira ya kweli kwenye kitu anachokifanya. Lakini cha pili awe mtu wa kujifunza kwa wengine, anajifunza vitu ambavyo vinavyoenda, aende na wakati.
Yeah.
Vitu vikibadilika na anabadilika, mtu wa kubadilika. Kwa hiyo yes, yani usiende tu kaamini unachokijua wewe, jifunze kutoka kwa watu wengine pia, yeah.
Oh, yeah. Nje hiki ambacho tumekufahamu NDARO kwamba unachekesha na vitu vingine, nje ya sanaa hii ambayo uko nayo, ni kitu gani ambacho inawezekana tukagaa hatujui kabisa kwamba una uwezo ukifanya better zaidi?
Mziki, mimi mziki nafanya ambao natoa ngoma zina hit kabisa, mziki.
Yeah.
Mimi mwenye mpira nacheza, yani basi tu yani, yeah.
Okay. Sawa sawa. Neno moja kwa fans wako ambao leo wamekuja hapa, kuna wengine hawajaja lakini wamefurahi kuona kwamba uko Sumbawanga. Una kipi cha kuambia?
Mimi cha kuambia mimi nawapenda sana wana Sumbawanga na nawakubali sana, waendelee kusupport kazi zetu. Yes, nilikuwa naongea na bwana Steve hapa na sema ratiba zilibana, nilikuwa natamani angekuwepo leo hapa, sema ndio hivyo kutokana na ratiba au kampuni nafahamu nao kazi, yeye afanye nayo, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo next time nafikiri nikirudi tena mashabiki zangu na waahidi nitakuwa na Steve pia ili wa enjoy kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Yeah.